Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu, linazungumza kuhusu ndoa sehemu ya tano. Bila shaka ndoa ni jina la kiungu lenye maana sura moja, mamlaka moja, mwili mmoja, roho moja. Ndoa ni jina la kiungu lenye maana mwili mmoja, roho moja, mamlaka moja, kwa neno moja, sura moja. Na kwa maana hiyo ndoa imekuwa ni jina la utambulisho wa Mungu. Ndoa imekuwa ni jina la utambulisho wa kiungu, kwa kuwa ndoa ndiyo jina la Mungu la kiungu lenye maana ya mwili mmoja, roho moja, mamlaka moja, kwa neno moja, sura moja, na kufanya yoyote aliye katika ndoa au aliyo ndani ya ndoa kuwa ni wa sura ya ndoa, mume wa kindoa, mke mwenye ndoa. Mwenye ndoa maana yake mwenye kumiliki sura moja, roho moja, mamlaka moja, kwa neno moja kuwa na sura moja. Mume mwenye ndoa maana yake kwamba mwenye umiliki wa sura moja ya umume wake, ya uwanamume wake, mwenye mwili mmoja, roho moja, kwa neno moja, sura moja ya uwanamume wake, na kufanya jina mume kuwa ni jina la kiungu lenye maana ile ile ya roho moja, mwili mmoja, mamlaka moja au sura moja. Mke au mwanamke kuwa ni jina la kiungu au jina la Mungu au kiungu lenye maana ya sura moja, roho moja, mwili mmoja, mamlaka moja, na kufanya aliye ndoa ni yule aliye katika ndoa, ikimaanisha mwenye sura moja. Ni mwanamume, wewe hapo ulipo ni mume, ni mwenye sura moja. Ni mke, maana yake, maana ya neno mke katika ndoa, mke mwenye ndoa, maana yake mwenye sura moja.
Maana yake mwenye sura moja. Na kwa jinsi ya kuwa mwenye sura moja ndiyo huwekwa au hukaa popote hapo ulipo, ndiyo huiweka ndoa kuketi. Huko kuwa na sura moja ndiyo huiweka ndoa kuketi, ndiyo humweka mume kuketi, ndiyo humweka mke kuketi. Ni hiyo maana ya sura moja, kwa kuwa kila jina hilo kwa kuitwa ndoa ni jina la kiungu. Kila jina la kuitwa mume mwenye ndoa ni jina la kiungu lenye maana ile ile ya ndoa. Kuitwa mwanamke au mke mwenye ndoa ni jina lile lile la kiungu lenye maana moja ilivyo ya ndoa. Kwa hiyo ndoa, maana ya ndoa imekuwa ni uhakikisho wa kuhakikisha popote pale mwanamume kubaki jina hilo ni jina la kiungu, ikimaanisha sura moja. Popote pale ni sura moja tu. Kubaki kuhakikishia kwamba mke popote pale ni sura moja, yani ni jina la kiungu, haijalishi ni wapi, haijalishi mwonekano wake, haijalishi kabila, ukoo, dini, dhehebu, taifa, bali kinachojalisha ni hipi? Maana ya jina lako, maana ya jina ndoa, maana ya jina mke, maana ya jina mume, kwamba ni jina la kiungu. Ndoa ni jina la kiungu na wanandoa ni jina la kiungu, ikimaanisha mume ni jina la kiungu, mke ni jina la kiungu lenye maana ya sura moja, mwili moja, roho moja. Na kwa jinsi ya sura ya uhakikisho huo ya kuwa sura moja, pasipo kujalisha ni wapi, kwamba popote pale bado ni jina la kiungu likimaanisha sura moja, ndiyo hufanya pumziko la maisha ya kuishi kwa ndoa, maisha ya kuishi au pumziko la kuishi kwa mwanamume, pumziko la raha ya kuishi kwa mwanamke, kwa kuwa raha ya ndoa ni kuwa sura moja. Raha ya mume ni kuwa sura moja, ikimaanisha kwamba popote pale kusiwe mume aliye Huyo, kusiwe mke aliye huyo. Na kwa jinsi hiyo ndiyo huweka upekee wa ndoa usiozoeleka na usiochosha. Ndiyo furaha na ndiyo raha na ndiyo pumziko hili la kiungu. Ndiyo ni ndoa yenye maana ya sura moja, ni mwanandoa, yani aliye kwenye ndoa akihakikishiwa kwamba bado ni mwenye sura moja, yani mke ni jina la kiungu, mume ni jina la kiungu, yani sura moja. Na kinachoweka kukaa pamoja, kuwa katika sura moja, ni jina la uwepo, ni jina la uwepo wa ndoa, ni jina la uwepo wa mume, ni jina la uwepo wa mke kwa jinsi yoyote ile. Uwepo ndio huweka pumziko, yani katika sura moja. Uwepo katika jina lolote ni uhakikisho kwamba ni wa sura moja, ni furaha ya kiungu, ni raha ya kiungu katika umoja wa sura moja ya kuonekana katika kila jinsi ya jina ndoa, jina mume, jina mke. Na bila shaka, na hiyo ndiyo maana ya neno ndoa. Kwanza ni jina la Mungu au jina la kiungu lenye maana, yani uhakikisho kwamba sura moja, mamlaka moja, roho moja, mwili mmoja. Ndiyo maana ya ndoa. Na imekuwa maisha ya ndoa ni uwepo wa ndoa. Maisha ya ndoa ni uwepo wa ndoa kwa wanandoa, ikimaanisha ni uwepo wa sura moja kwa wanandoa. Mume mwenye sura moja ambayo inamaanisha sura moja, mke ikimaanisha sura moja. Kwa jinsi ya uwepo wa kila sura ya ndoa ndiyo maisha ya ndoa. Uwepo wa mume aliye sura moja, uwepo wa mke aliye sura moja. Na kwa jinsi hiyo ni jina la Mungu kama ilivyo ndoa. Narudia hapa, maisha ya ndoa ni uwepo wa ndoa kwa wanandoa. Maisha ya ndoa ni uwepo wa ndoa kwa mume, ni uwepo wa ndoa kwa mke. Uwepo wa ndoa kwa mume maana yake uwepo wa sura moja kwa mume, Ikimaanisha kwamba jina mume liwe ni jina la kiungu lenye maana ya sura moja. Jina mke liwepo ni jina la kiungu lenye maana sura moja. Na kwa jinsi hiyo ndiyo yaliyo maisha ya ndoa. Ni uwepo wa wewe, ni uwepo wa mume, ni uwepo wa mke, kwa kuwa mume ndiyo aliye ndoa katika jina la kuitwa mume, ikimaanisha mwenye sura moja. Mke ndiye aliye ndoa, ikimaanisha mwenye sura moja katika jinsi ya jina la kiungu. Na kwa maana hiyo, katika ndoa ni uwepo tu ndio huhitajika, kwamba wewe, kwamba mume ni sura moja, hakuna mume mwingine mwenye jina hilo la mume aliye huyo. Hakuna mke mwingine mwenye jina hakuna mke mwingine kwa jina hilo, kwa jinsi hiyo ya uwepo huo, mwenye jinsi hiyo na uwepo huo. Na hiyo ndiyo maana ya uwepo katika ndoa. Hiyo ndiyo maana ya uwepo katika ndoa. Uwepo maana yake katika ndoa ni kuwa katika sura moja, na kuwa katika sura moja, jina lilivyo, jinsi ndoa ilivyo, tayari ni sura moja. Mume jinsi kwa jina lilivyo tayari ni sura moja. Mke kwa jinsi jina lilivyo tayari ni sura moja. Ni sura moja isiyobadilika, isiyojibadilisha na isiyojizoea na isiyojichosha, ikimaanisha isiyozoeleka, isiyobadilika badilika na isiyochosha. Kwa kuwa kuto kujizoea maana yake kwamba kujua wewe, kujua mwanamke ni wa hivi hivi, kama ilivyo asubuhi ndivyo itakuwa na jioni, kama ilivyo sekunde hii iliyopo ndiyo itakuwa na sekunde inayokuja. Mume kuto kujizoea. Ni kawaida yangu ikiwa hivi jioni kuwe hivi, ikiwa hivi asubuhi kuwa hivi. Sura ya kiungu haijizoei, Kwa ule umoja wa upekee wa kuonekana kwake, kwa kuwa haujizoei, kwa sababu hakuna wa kujifananisha nayo. Ndoa haijizoei kwa kuwa hakuna ya kujifananisha nayo. Haijizoei. Na hiyo ndiyo ndoa ilivyo. Na popote ndoa jinsi ilivyo, mume mke, katika jinsi ya sura moja ya kiungu, ulipo ilipo ndiyo pumzisho, kwa kuwa ni mume mmoja tu jinsi ulivyo, ni mume mmoja tu jinsi alivyo, ni mke mmoja tu jinsi alivyo, katika upekee wa sura moja. Basi ndoa ipo salama, ndoa hiyo ipo salama, mume huyo yupo salama, mke huyu yupo salama, familia ya ndoa hii ipo salama. Kwa kuwa ni sura moja yenye mamlaka moja kwa kila jinsi ya uwepo huo huo wa kuonekana, kwa kuwa uwepo wa kuonekana kwa jinsi hiyo hiyo ndiyo mume. Mume ilivyo hivyo hivyo, jina kwa jinsi hivyo hivyo ndio mume. Mke ndio mke hivyo hivyo, na ndio upekee au sura moja. Basi leo hii inaishia katika sehemu ya 5, nitaendelea sehemu ya 6. Basi ninaiombea pumziko hili ndoa hii, naitakia pumziko hili ndoa hii, naitakia raha ya pumziko hii ndoa hii. Mume na kutakia pumziko, mke na kutakia pumziko, ndoa na kutakia pumziko la ndoa, la kuwa mwenyewe pekee katika ndoa, la kuwa mke wa pekee, kuwa mume wa pekee, kuwa ndoa ya pekee, sawasawa na jinsi jina ndoa lilivyo, sawasawa na maana hii ya kiungu. Pumziko hili liwe katika ndoa hiyo.